Agricultural sector, where a week after the government reviewed the prices of maize seeds in a significant move aimed at making them more affordable for farmers ahead of the long rainy planting season, farmers in the North Rift region have started preparing their farms in readiness for planting ahead of the much anticipated rainfall. Farmers in the North Rift region have continued to flood the Kenya Seed Company and the fertilizer depots, as Elvis Kosgei now reports.
There were queues at the Kenya Seed Depot in the North Rift region as farmers prepared to take advantage of the rains witnessed to plant maize. According to small-scale farmers, they are buying seeds from the Kenya Seed Company because dealers' prices were high.
Kwa agrovets hao wanauza very high juu hiyo msee wa agrovet ameniambia ni 43. Na hiyo like ni kama double ya hapa juu hapa ni around 23, si ndio? 21. Hao jamaa wa agrovet wanatufanyia vibaya. Ndio maana tumeamua tukuje tu hapa tupange line, alafu tuone kama tutapata kwa hiyo bei nafuu.
Ndio tukaona ya kwamba ni afueni, kwa sababu ukienda some agrovets kufikia saa hii unakuta bado ni ile bei, na wanatetea kwamba walikuwa wameleta hiyo stock before.
A 25 kg bag, which was initially going for 5,250 shillings, shot up to 7,500. However, the Principal Secretary for Agriculture, Dr. Paul Rono, gave a directive to revert the prices.
Of maize seed for 1 kilogram is now 210 shillings. The price of maize seed for 2 kilograms is 420 shillings. The price of maize seed for 10 kilograms is now 2,100. And the price of maize seed for 25 kilograms is now 5,250. This is a response to the government directives and the support which they want to give to farmers as pronounced by this administration.
Enough quality, affordable seed now in the country. What the PS has told us is what we are doing. We have executed the directive from the government from today, and the prices are as has been told by the PS.
Tafuta mbegu, lakini sasa hofu ni kwamba hata kuingia ndani hatujaingia ndani tupange laini, so hatujui kama tutapata kwa siku ya leo ama tena kesho ni kuamkia. Ni hayo tu, lakini tungeomba wakuwe na vituo viwili ama vitatu vya kuuzia mbegu.
Fanye mikakati ya kuweka hata kama ni laini kama 3, 4, 5, mtu anakuja na kupiki anaenda. Kweli watu tangu saa 12 watu wako hapa, na hata mpaka sasa hivi ukiona hii watu wote vile wako, watamaliziwa siku gani?
According to Rono, the decision aims to ease the financial burden on agricultural producers and ensure increased access to quality seeds for improved crop yields. Elvis Kosgei, KTN.